Rais wa Gaboni Ali Bongo Ondimba amesema kuwa ujio wa mchezaji bora wa mwaka mara nne wa FIFA Lionel Messi wa FC Barcelona ya Hispania mwishoni mwa juma umekuwa ni faraja kubwa kwa nchi yake baada ya nyota huyo kuweka jiwe la kwanza la msingi katika ujenzi wa uwanja wa Port Gentil utakaochezewa fainali za AFCON 2017. Rais huyo amebainisha kuwa miaka michache iliyopita alikutana na nyota huyo wa Barcelona na kuahidi kuwa atakuja kufanya ziara kutembelea Gabon, hivyo ni heshima kubwa kwake na Messi akiwa ni mtu wa kwanza kuweka jiwe la msingi. Katika hafla hiyo fupi, msafara huo ulikuwa umezingirwa na maafisa kadhaa wa serikali chini ya ulinzi mkali, huku watoto na baadhi ya vijana wakiwa wameshika mabango ya picha ya mchezaji huyo na kuonyesha furaha yao, huku wakiwa wameshikilia jezi za timu ya FC Barcelona na kuandika jina lake kifuani. Pia Messi alipiga picha ya pamoja na vijana hao waliokuwa wamevalia jezi za njano na kijani wakifurahia pamoja, huku Rais Ali Bongo akijinasibu kuwa itachangia hamasa kubwa kwa mashabiki wa nchi hiyo. Uwanja wa Port Gentil utakuwa una uwezo wa kuchukua watazamaji 20,000 na ni upo katika mji wa pili wa nchi hiyo na utaanza kutumika Novemba 2017.